Diwani wa kata ya Monduli Juu na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Thomas Meiyan amefanya ziara ya kukagua miradi katika kata yake, ambapo moja ya miradi hiyo ni ujenzi wa shule mpya ya msingi katika kijiji cha Mairete pamoja na ujenzi wa madarasa matano katika kijiji cha Elwai, ambapo licha ya kupongeza jitihada zilizofikiwa, amekemea tabia ya baadhi ya watu wanaojaribu kukwamisha miradi hiyo. Katika ziara hiyo amezitaka kamati zinazosimamia ujenzi huo katika vijiji vyote viwili kufanya kazi kwa kushirikiana, huku akiwahasa wananchi kujitokeza kusimamia miradi hiyo kwa kujitolea nguvu zao wenyewe.
Naomba nitoe maelekezo. Kamati hii mkikaa fanyeni kazi kwa kuaminiana, na hakuna kitu kizuri kama transparent and accountability, uwazi na uwajibikaji. Wako watu ambao wamebaki kuharibu kazi mnazofanya, na naomba niseme leo, watu hao wako ndani ya kijiji hiki. Ninyi mnachofanya, wao wanaripoti tofauti. Kazi mnayoifanya ninyi wanaona, wanaenda kuipindua, kuelezea tofauti kabisa. Naomba niwaambie wananchi wa Monduli Juu, kazi hii tukifanya kwa pamoja ni kioo kwa wilaya yetu ya Monduli, kwa sababu kupata shule Monduli Juu tu ndio imepata shule eti. Hakuna mahali pengine waliopata shule ya kuanzia chekechea mpaka la saba. Mna kila sababu ya kujivunia na kuhakikisha kwamba tunafanya kwa uaminifu ili Monduli Juu iendelee kupaa. Kwa hivyo naombeni sana hawa watu muendelee kuwakemea, na bahati nzuri tutawafuatilia pia kwa karibu. Nataka niseme hivyo. Wako walioko kwenye mitandao wanaongea habari ya Monduli Juu wakati hawashiriki kazi ya kujitolea. Wao ndio wasemaji wa Monduli Juu wakati hawako Monduli Juu. Kitendo hicho tunakilaani kama viongozi wa Monduli Juu. Lakini jambo la pili, tuendelee kuomba Mungu na tumuombee sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuu mbili. Moja, amefanya mambo makubwa katika kata yetu ya Monduli Juu, lakini amefanya mambo makubwa katika kijiji cha Elwai, kupata madarasa matano kwa wakati mmoja, na inajengwa kutoka chini, hakuna mchango wa wananchi, inajengwa na serikali mpaka juu. Kazi ambayo mnatakiwa ni kujitolea tu, kazi kubwa ni kujitolea na kusimamia ule mradi.
Katika hatua nyingine, ameshiriki katika kikao cha wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Morijo iliyopo kijiji cha Emairete na kuwahamasisha wazazi kutoa mchango wa chakula kwa watoto ili wanafunzi hao wapate chakula na kuepuka usumbufu wakati wa kusoma.
Niwaombe sana, hili la chakula msifanyie mzaha. Ile ya mtu kusema mtoto atakunywa uji nyumbani, ataenda atarudi jioni kunywa, haipogo. Akili ya mtoto inahitaji ipate chakula shuleni ili aendelee kusoma vizuri. Niwaombe, habari ya chakula sio ama mtoto akikaaga nyumbani hali akikaa nyumbani anakula mara moja asubuhi na mpaka jioni, si anakula asubuhi na anakula mchana? Basi muhesabie kwamba ni bora nitoe shuleni mtoto wangu apate chakula. Lakini kwenye usimamizi wa chakula, mwalimu mweke vizuri na vipimo vyenu vikae vizuri kuhakikisha kwamba watoto wanapimiwa chakula na wale chakula washibe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Monduli Juu ambaye ameambatana na diwani katika ziara hiyo, ndugu Emmanuel pamoja na katibu wake, wameonyesha kuridhishwa na hatua zilizofikiwa katika ujenzi wa miradi hiyo ya shule na kupongeza kamati zote zinazosimamia ujenzi huo.
Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini kwa macho ya kawaida inaonekana tunakoanza tunaenda vizuri. Ushaona msingi unachimbwa hivyo, alafu yanayewekwa ni kokoto inaanza chini, alafu matofali yenyewe yaliyowekwa yanarisisha kwa macho. Mimi sina vipimo vya kupima, lakini inaonekana sio mbaya. Lakini tusibweteke tukasema tunaenda vizuri. Mradi huu utakuja kuonekana vizuri pale mahali tutakapokabidhiwa kwamba sasa wataalamu wa ujenzi wameridhika nayo. Lakini jitahidini, mwenyekiti wa kijiji, na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza sana.
Ni wapongeze viongozi wangu wa serikali kwa sababu kwa kweli kazi ambayo tunaiona kwa macho leo yanaendelea, yanaridhisha, Na iko katika hatua nzuri na pia inafata viwango vinavyostahili ambavyo serikali yetu imeweka.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ambaye pia ni mwalimu wa shule ya msingi ya Merete pamoja na mtendaji wa kijiji cha Iluai ambao ni wanufaika wa mradi wa Boost unaohusisha madarasa matano na choo, wanataja hatua walizofikia, huku fundi mmoja wa mradi wa shule mpya ya Merete akifafanua walipofikia.
Mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kazi inaenda vizuri. Tumeshafanikiwa kuagiza simenti, kulipa kiwanda cha Balki simenti 2600. Tumefanikiwa pia kununua nondo milimita 8 272, milimita 12 356. Simenti ambazo zimeshatufikia hapa ni simenti 650. Bado utaratibu wa kuleta zingine unafanyika. Lakini pia tumeshafanya oda ya material mpaka kufika lenta. Tumeshaagiza matofali, moram, mchanga na vingine ambavyo vinahitajika.
Kwa upande wa kijiji, namna tulivyohusika kwenye mradi huu wa Boost, tuna siku tatu ambayo ilikuwa ni tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 15. Tulijitolea wananchi kwa ajili ya kutengeneza barabara ili kuwezesha material kufika eneo la mradi. Tarehe 1 tuligawanyika, wengine walienda upande wa Bwawani ambapo ni sehemu ya barabara shuleni kwa ajili ya kufukia magogo na kuweka udongo, kung'oa yale magogo, kufukia na kuweka udongo. Tarehe 8 tulielekea upande wa zahanati. Kazi ilifanyika zahanati pale kufukia korongo na kupanda makatani. Tarehe 15 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu tulirudia tena pale upande wa Bwawani kwa ajili ya kuchimbua miti, kufukia pamoja na kujaza udongo. Pia katika hii siku ya leo tuko katika kazi ya kukusanya mawe.
Naitwa Mahadi Idi Mwanga, ni fundi wa shule mpya Monduli Juu. Kazi kwa sasa imefikia hatua ya msingi. Leo ndo tunajenga tofali za chini kwenye msingi. Baada ya kumaliza kuchimba, leo tunaendelea kujenga tofali. Na tunatarajia baada ya kama siku 2 au siku 3 tofali zote za msingi zitakuwa zimemalizika kujengwa.
Miradi hii miwili inayotekelezwa katika kata ya Monduli Juu wilayani Monduli ni jitihada za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake kitaifa Daktari Samia Suluhu Hassan katika awamu ya 6, ambapo imegharimu zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Katika shule mpya ya Merete kumeshuhudiwa ujenzi wa madarasa 9 na shule ya msingi ya Iluai ikijengewa madarasa 5 kupitia mradi wa Boost. Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.